AM Online TV.
Sasa ili hospitali zinazojengwa ziendelee kuwa bora na zenye kutoa huduma stahiki, nitoe wito kama nilivyosema kwa watumishi na wataalamu mliobahatika kufanya kazi katika hospitali hizo kuhakikisha mnajituma ipasavyo na kutoa huduma zenye viwango kwa hali ya juu kwa wagonjwa. Huduma ziendane na hadhi ya majengo yanayojengwa. Na hapa niungane na msoma utenzi, naona alikuwa na ubeti mzima unaozungumzia haya. Ndugu zangu, kabla sikufika hapa, kama nilivyowaambia, nimetembezwa kwenye hospitali hii. Nipata fursa ya kukagua hospitali hii iliyojengwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa. Nimetembea na kuona vifaa vya kisasa vya tehama na vifaa tiba au vifaa vya utibabu vilivyofungwa maeneo tofauti ya kutolea huduma. Nilipokuwa hapa naonyeshwa zile huduma, akili yangu inarudi nyuma katika mahospitali ambayo nilishawahi kwenda kule nje ya nchi. Ni vifaa vile vile vinavyotumika kule ndivyo vinavyotumika hapa. Hata upelekwe wapi, vifaa vitakavyotumika ni hivi hapa. Matibabu haya ili yaendelee ni gharama kubwa mno, ni gharama kubwa mno. Na kuachia serikali ibebe mzigo wote sio rahisi. Tumejenga miundombinu mizuri, tumeweka vifaa vya kisasa, lakini tusipochangia huduma zitarudi nyuma. Itakuwa kazi tuliyoifanya hii ni bure. Nataka niseme hapa, pamoja na kwamba mapinduzi moja katika shabaha zake ni kufanya matibabu yawe bure kwa wananchi, lakini sasa ni miaka 60 tumekwenda mbele mno kuliko kule tulikokuwa. Kule tulikokuwa hakukuwa na mwananchi mwenye uwezo wa kuwa na bima ya afya, na ndio maana tukasema matibabu bure, na tumefaidi kwa muda mrefu matibabu kuwa bure. Lakini tulipofikia hapa, ili tuweze kutoa huduma endelevu humu ndani, swala la bima ya afya haliepukiki, haliepukiki. Sasa hili nawaachia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sera zao na mipango yao, lakini mimi natanguliza kusema kwamba swala la bima ya afya haliepukiki. Najua ndugu zangu, watu watakaosema, wapo watakaosema kwamba hiyo sio dhamira ya mapinduzi, kwamba watu walipe kutibiwa. Sasa tuchague, tuchangie huduma za afya au tufe, na hapa tulipofika huduma ziende chini.
AM Online TV.